Nikaenda for the reviews na ikakuwa sawa. No, the doctors and the nurses, they were very shocked. Akaniambia, kwani unafanya nini mama?
Ehe.
Whatever you are doing, continue doing that. This is very nice.
Hawakujua kuna kitu kinaitwa Galilaya Declaration.
Yeah.
Ehe, tumalizie ushuhuda sasa. Time ndio hiyo.
Sasa Mama Taifa, the day siku nilienda kudeliver, nikaenda hospitali, nikapimwa
Ndio. Ndio.
na nikaonekana kweli njia ya mtoto imefunguka kabisa, but now mtoto hajashuka. So nikaambiwa nitembee kidogo like 10 minutes hivi. The nurse akaona hapana, tukiendelea kudelay, na akaniambia mtoto atachoka kwa tumbo.
Wakasema wakupeleke theater.
No, akaleta so ile maji ya ile maji unawekewangu ile ya uchungu.
Oh, ya kuongeza Ya uchungu ndio. Ehe.
Sasa walipoweka hiyo maji, kweli kabisa niliumwa kabisa kabisa, na by saa 9 hivi, it was on Thursday, Thursday 23rd ndio nilienda hospitali usiku. So on 24th, that is Friday, na hiyo Friday saa 9 asubuhi, 3:50, Mungu alinibariki Mama Taifa na mtoto mvulana, and that was my prayer.
Yes. Amen. Ah, ulikuwa unaomba baby boy.
Yeah.
Na Mungu akatenda.
Mungu alitenda, but now vile mtoto alitoka tulistruggle sana. The child, mtoto hakulia Mama Taifa.
We.
Yeah, alitoka.
E.
The nurses wakaniekelea kwa abdomen after delivery now.
E. Guy.
So wanaambiana hapo, wa ndio huyu mtoto lakini ni kukufa anakufa.
Wo Yesu. Oh, oi, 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 ripoti mbaya.
Sasa venye nilisikia hivyo na wameniekelea mtoto kwa abdomen. Nikashika ule mtoto nikaanza kumsugua kwa mgongo nikikataa. Nikiambia Mungu, no, maroho za premature death is not my portion.
Ah, amen. Oh.
Nikakataa na hizo hivyo na nikaanza kuomba in that labor ward.
E.
Mama Taifa, I started praying nikisugua mtoto mgongo.
E.
Mtoto alianza kupumua na wakaninyang'anya tena immediately, wakakimbiza to the next room.
E.
Sasa after kama dakika 2 mtoto akaanza sasa kulia. I could hear the child crying.
E.
Mama Taifa, nilishukuru Mungu na nikasema huu ushuhuda lazima nitashuhudia matendo ya Mungu.
Asante. Ah. Ndio hako nasikia hapo kanalialia.
Ndio aka kanalialia hapa kameamuka.
Kananyonya. Wacha kaamuke hata nako kapokee nuru, kajue kwamba ni kamwana ligi.
Amen.
Wow, mama, asante sana. I can only imagine safari ambayo umekuwa nayo ndefu, alafu uletewe mtoto, wanaangalia wanasema ya kwamba huyu mtoto ni kama anaenda.
Yeah. Yeah.
Ukakataa.
So waliekelea hapo na wakazubaa wakaniangalia na mtoto ameniachia hapo.
Ha! Na wewe kama mama mwanaligi ukajua hapa lazima ni exercise authority yangu.
So I started praying na kucancel premature death.
We mama, I can imagine. Thank you.
Yeah, na kwa hakika mtoto alipumua akaamuka na ni mzima sahii, nashukuru Mungu.
Asante. Thank you.
He is almost 1 month now.
I tell you. Anaitwa nani?
Anaitwa Ethan.
Ethan.
Yeah.
Ethan, tunamtamkia baraka ya uhai, baraka ya kibali, baraka ya hali nzuri ya afya katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Ethan alete ushuhuda tele na furaha tele katika familia hii katika jina la Yesu.
Amen.
Na direct yeye anaingia kwa ligi ya washindi ni mpaka Galilaya.
Mpaka amen Mama Taifa.
Asante. Thank you mama, thank you so much.
Karibu.
Aya, asante sana. I tell you.